Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Mimi sitokuwa na mengi na mengi yako katika mawaidha yetu ya leo ambayo tumepata kwa shehe wetu Sheikh Nurdin Kishki. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kujitambulisha. Mimi naitwa Jafari Kubecha, ndio mkuu wenu wa wilaya ya Tanga. Nimeona kumekuwa na programu ya kila Ijumaa, basi katika ibada basi napita kila msikiti, maana tuna misikiti mingi. Basi nikishamaliza kupata ibada, basi niseme na waumini wenzangu katika kuwasalimu na kujitambulisha. Kwa hiyo nishukuru kwa kunipokea, lakini la pili ni shukuru kwa uongozi wa msikiti kwanza kunipa ruksa ya kuja kusalimiana na waumini wenzangu, lakini pili pia kwa mapokezi mazuri ya kiongozi wetu Sheikh Nurdin Kishki. Vile vile nikushukuru sana Sheikh wetu kwa kuchagua msikiti wetu huu, lakini kwa ziara yako hapa Tanga. Sisi watu wa Tanga tumefarijika sana kwa uwepo wako, na kama serikali nikuhakikishie, katika kipindi chote utakachokuwa hapa utakuwa salama na utaondoka ukiwa salama. Lakini tuseme tu kwamba mawaidha ya leo kwa kweli yametukonga mioyo, hasa mie, kwamba kila mmoja anayo nafasi ya kwenda kujikagua. Hayo yaliyosemwa katika hutuba tunayafanya? Na njia pekee ya kujitanabaisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujipamba kwa sifa zake. Na kujipamba kwa sifa za mtume wetu ni kujikurubia na kuwa karibu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi niwaombe, mawaidha amesema mengi, kwa hiyo tukayatafakari katika kwenda kuyatafsiri kwa matendo. Tumeambiwa hapa kila mtu, kila mja ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Kwa kila mtu, pumzi unayotumia ya Mwenyezi Mungu utaulizwa umeitumiaje pumzi hii. Umeitumia kusengenya watu, umeitumia kufarakanisha watu, au umeitumia kuunganisha watu na kusoma Qur'an na kufanya mambo mengine. Yote haya tukajitafakari. Lakini vile vile Sheikh, tukupongeze kwa programu nzuri uliyoanzisha ya kusoma Qur'ani tukufu kwa vijana wetu. Mashindano haya kwa kweli yameitangaza kwa kiwango kikubwa sana nchi yetu. Na nikuombe watu wa Tanga, kwa kweli unapotaja mikoa ya dini ya Kiislamu huwezi kuacha kutaja mkoa wa Tanga na hasa wilaya yetu ya Tanga. Na katika vyuo vya Kiislamu sisi Tanga tumebarikiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna vyuo vingi sana vya Kiislamu. Kwa tukuombe angalau sasa hivi nimeona imeanzishwa ile program ya mashindano ya Qur'an kwa kina mama. Basi tunaweza tukaanzisha kwa Tanga hapa kupitia taasisi yako na wadau wengine, japo mashindano ya Qur'an basi kwa wazee ikafanyika hapa Tanga. Tuna viwanja vikubwa kama Mkwakwani na watu watajitokeza kwa wingi. Tukuombe ulifikirie hili. Hili ni ombi langu, angalau tuendelee kutanabaisha mji kama ni mji miongoni mwa miji mitukufu ya Qur'ani, lakini pia ya dini ya Kiislamu. Baada ya kusema, mimi nashukuru sana, niwie radhi kwa kutumia muda wenu. Asante sana. Wabillahi tawfiki.
Alhamdulillah, shukran DC wetu Jafar Kubecha kwa maneno yake mazuri kabisa haya. Tushamuona kiongozi wetu wa mkoa na wa wilaya, lakini aje nimuombe kakaangu naye pia aje kusalimia. Kakaangu Mea, naomba uje wasalimie ndugu zako hawa ambao wanataka kusikia sauti yako inshallah.
Alhadhirina, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kupata swala hii ya Ijumaa kwa jamaa chini ya imamu, nyuma ya imamu, tena imamu, shehe wetu, kiongozi wetu Sheikh Nurdin Kishki. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, hutuba aliyotoa Sheikh Nurdin Kishki inajitosheleza.
Na sura zile mbili alizozisoma, sura ndogo lakini zina maudhui mazito na zikihusiana na ile ile hotuba yake. Alisoma Al-Asr ina aya chache sana, akasoma na Alhakum Takathur ina aya chache sana, lakini maudhui yake ni katika hii, ametembelea mule mule kwenye hotuba yake. Lakini lengo kubwa ni kutukumbusha kwamba hii dunia hapa twapita tu, na kwa wale wataalamu wanakuambia maisha hapa duniani ni baina ya ikama na swala, na ndio maana ukiadhiniwa, ukizaliwa unaadhiniwa, unakimiwa, alafu unasubiri swala. Swala ni ile siku yako sasa utakayorudi kwa Mola wako, waswaliwa kwa sababu adhana tayari na ikama tayari, sasa ni swala inaswaliwa swala yako ya janiza. Sasa yale ambayo tunatakiwa tukirudi kwa Mola wetu twende nayo yamezungumzwa mambo 12, lakini kuna makubwa yale manne. Vijana hapa mupo, kuna hikma kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu akuulize umri wako umeutumiaje? Maana yake tangu uwe balehe, alafu tangu uvunje ungo mpaka siku utakapokufa, huo ni umri wako wote. Alafu Mwenyezi Mungu akachukua kaportion kadogo tu kaujana. Maana yake pale kaujana pale utarukuu vizuri, utasujudu vizuri, utafanya itidali vizuri, utatia udhu vizuri, utaswali kwa ukakamavu, utafanya kila kitu vizuri. Sasa muda ule Mwenyezi Mungu anataka kuujua, maana ni muda ambao very value, umeutumiaje? Sasa wewe ndio ulitumia kufanya mihadarati, kuvuta bangi, kutukana watu, kukaa maskani, kusubiri mechi za European mpaka saa 8 za usiku, kusubiri mapambano mpaka saa 8 za usiku. Wewe huna kiamulaili, huna chochote, ujana wako uliotumia. Ukashindana kuhusu masuala ya mipira mpaka ukaamua kwamba mke wako amweka rehani, wazazi wako, ndugu zako. Kwa hiyo mimi sio mhadhiri, lakini la mwisho ni mshukuru mkuu wangu wa wilaya. Mwenyezi Mungu amempa taufiki mkuu wetu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuletea mkuu wa wilaya minkum, katika sisi. Sasa unaweza kuwa katika sisi kwa namna moja, lakini sio katika sisi. Sasa mkuu wa wilaya wetu huyu ni katika sisi, katika sisi. Maana yake amekamilika, ni katika sisi, alafu anajitambua, anatutambua, anatupenda, anatufahamu, anatumiza majukumu yake ya aliyemteua na majukumu yake ya kama minkum. Mwenyezi Mungu ampe umri yeye na aliyemteua, ampe afya yeye na aliyemteua, na Mwenyezi Mungu ailinde nchi yetu na atuhifadhie watu kama hawa, na ampe rais wetu mapenzi makubwa na mji wetu, ili atuletee viongozi waliokuwa bora kama hawa. Wa hadha, salamu alaikum.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.